Ni matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa na unaendelea kufurahia maisha yako. Kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikihusu mambo ya kishirikina. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaongeleka kuhusiana na imani za kishirikina, lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakihusu mambo ya kishirikina, imani za kishirikina, wachawi, mizimu, pamoja na vitu vingi ambavyo watu hawaelewi zaidi kuhusiana na imani za kishirikina. Hivi ninavyoongea na wewe kwa sasa, nipo kwenye nyumba ambayo imezungukwa na vitu vya kishirikina, ama vitu ambavyo kwa macho hatuvioni lakini kiroho vinaonekana. Huu ndio muonekano wa sehemu ambayo kwa wakati huu ninavyoongea na wewe nipo. Of course nipo kwenye chumba ama nyumba ambayo inafanyika ibada za kugangua watu. Mimi naweza nikasema ni mambo ya giza huwa yanafanyika huku ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuyaona. Kama unavyoona kuna vinyago viwili ambavyo kwa muonekano mimi naweza kusema ni kinyago, lakini kwa jicho la kiroho unaambiwa hivi sio vinyago. Tuko na mtaalamu ambaye siku ya leo tumemtembelea. Huyu ni mtu ambaye anafahamu sana mambo ya kishirikina, anafahamu sana vitu vyote ambavyo vinahusu mizimu, majini. Tutakwenda kuongea naye tuweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakihusu mambo ya kishirikina. By the way, kwa ufupi, huyu ni mganga wa kienyeji. Nini kimetufanya siku ya leo tuweze kumtafuta mganga kienyeji? Tunahitaji ajibu maswali yote ambayo yanahusu uchawi, maswali yote ambayo yanahusu mizimu, maswali yote ambayo yamekuwa yakihusu mambo ya giza. Heshima yako mtaalamu.
Asante, nashukuru.
Okay. Kwema.
Karibu sana. Kwema.
Kabla sijaenda mbali kwenye kukutambulisha we ni nani, nataka kwanza utuambie. Naona vinyago viwili ambavyo vinaonesha mfano wa binadamu. Nataka utuambie hivi ni vitu gani kwanza?
Naam, hivi unavyoviona mbele yako hapa ni vinyago kwa macho ya kawaida, macho ya nyama. Mimi na wewe tukitizama hivi tunaona kama ni vinyago, lakini kwa jicho la tatu si vinyago. Hawa ni viumbe kama viumbe wengine. Na shughuli yao kubwa ni kulingana na kuweza kutengeneza discipline kwa wale wakosefu. Nikizungumzia wakosefu mbalimbali, binadamu tuko katika matabaka. Kuna binadamu mcha Mungu, lakini kuna binadamu ambaye si mcha Mungu. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo, na kila kiumbe hapa unayemuona ana kazi yake maalum. Tukianza na huyu, huyu ni kiumbe ambaye anaonekana mwili wake mzima umetapakaa mizumari, lakini pia ana hirizi kila mahali, shingoni, mkononi, lakini pia ana kioo sehemu ya kiuno kama ambavyo unavyoona. Kazi yake kubwa ni kiumbe kama nilivyotangulia kuzungumza, na kazi yake kubwa ni kuweza kutengeneza maradhi kwa wale wakosefu. Napozungumzia wakosefu, binadamu wote ni wakosefu, lakini makosa yetu yana utofauti, yana utofauti mkubwa sana. Ukizungumzia mwizi, ukimzungumzia mzinzi, mtembea na wake za watu, mtembea na waume za watu, ukimzungumzia mshirikina, ni vitu viwili tofauti na wewe ambaye unaweza ukapita hapo ukamtukana tu mtu. Wote ni wakosefu, kwa sababu kutukana kosa, kuua pia ni kosa vile vile. Kwa hiyo tunaangalia na uzito wa jambo lenyewe. Kuna mtu anafanya ubaya lakini bado anatengeneza jeuri kwa aliyemfanyia ubaya na majigambo. Sasa mara nyingi mimi huwa nadili na watu wa namna hiyo pia kupitia viumbe kama hawa. Tukiamua kumtengenezea maradhi, kiumbe huyu ndo kazi yake kubwa. Tukija katika kiumbe wa pili huyu, kama unavyomuona mwili mzima hakuna ambacho kakosa. Ana hirizi, ana makopo, ana chupa zenye dawa, kila yani kakamilika kiufupi. Huyu ni jini, jini kichaa kwa lugha rahisi ni jini kichaa. Na Lengo la kumwandaa jini huyu ni kwa ajili ya wakosefu vile vile kama ambavyo alivyoandaliwa yule. Kwa kila mmoja hapa ana taratibu zake na utendaji wake wa kazi. Umeingia hapa ukauliza mbona tumepokelewa na kicheko, kuna nini? Nikakufafanulia hapa ofisini nina kiumbe ambaye mara nyingi mgeni akiingia lazima ampokee kwa design hiyo ya kicheko. Yeye yuko huku na nyumba yake ndo iko huku, kila kitu kinafanyika huku. Kwa wanapoona kwamba huyu ni mgeni, kwanza anakupokea. Kuna sauti ya kumpokea mgeni, lakini kuna sauti ya kunitaarifu kwamba huyu aliyeingia kwa sasa sio mtu mzuri. Kama ana tabia za kupaa, kuruka, atanifahamisha. Kwa hiyo wakati naendelea naye kumfanyia tiba mgeni huyo, lazima nakuwa na tahadhari kwamba huyu ni mtu gani. Kwa hiyo iko hivyo. Naam.
Kabla sijaja kwenye utambulisho wako, majina yako, nataka tubaki hapo hapo. Kwa hiyo hao viumbe wawili ambao umenionyesha ni wazima,
Hao viumbe hapo unaona sanamu, lakini wakiingia katika utendaji sasa wa kuweza kuwaagiza mahali husika, nyakati husika, kwa sababu wana muda na siku maalum za kuweza kumsafirisha na akasafiri. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kumuona kama ni kinyago, lakini muda maalum na siku maalum itakapokuwa imefika kwa ajili ya utendaji, anatembea na anafika sehemu husika na anafanya tukio kwa muda mfupi na anarudi.
ni kiumbe hai.
Ni kiumbe hai, ila kwa macho ya kawaida, macho mawili haya ya mimi na wewe tunaona kama ni sanamu, lakini hali halisi ni kiumbe hai. Naam.
Sawa. Tumeanza na story ya kutaka kujua kuhusiana na hao viumbe ambao kwa macho ya kawaida tunaona vinyago. Turudi kwenye utambulisho yako. Wewe ni nani? Majina yako halisi?
Mimi naitwa Riziki Mkali Malela, lakini wengi wamezoea kuniita Dr. Riziki Mkali Malela au Dr. Riziki au Dr. Malela. Kwa nafahamika kwa design hiyo. Kishuka tu iwe Mbuyuni pale, mchukue bodaboda mwambie naelekea kwa Dr. Riziki, anakuleta mpaka hapa. Ukishuka Mtongani pale Kunduchi, naelekea kwa Dr. Riziki, hupati tabu, anakuweka kwenye usafiri mpaka hapa.
Pengine mtazamaji akisikia dokta anahisi labda hii ni dokta namna gani? Mfahamishe zaidi, dokta yako ni ya nini?
Dokta yangu mimi ni ya tiba. Mimi natibia kupitia dawa za kienyeji. Focus yangu kubwa ni tiba. Ushanielewa? Kwa wale wanaoonewa na matatizo mbalimbali, wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali ya shirki za wanadamu, matatizo ya kichawi, matatizo ya kihusda, mimi ndo nadili na maradhi hayo.
Kwa kifupi ni mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji, naam. Kwa lugha ambayo imezoeleka. Naam.
Mganga wa kienyeji ni mchawi?
Mganga wa kienyeji si mchawi, ila huwezi kukamilika kuwa mganga wa kienyeji kama hufahamu njia za kichawi. Si umenielewa? Mganga wa kienyeji si mchawi, ila huwezi kukamilika kuwa mganga wa kienyeji kama hujui njia za kichawi. Na uchawi uko wa design mbili. Kuna uchawi wa kumuonea mtu na kuna uchawi wenye faida. Uchawi wa kumuonea mtu ni ule uchawi wa kujificha. Kwanza, mtu yeyote anayefanya shirki, anayefanya uchawi wa kuweza kumuonea mtu kwa namna moja ama nyingine, huwezi kukuta anajionesha kama hivi ambavyo nyinyi leo waandishi wa habari mmefanikiwa kuweza kunitembelea. Haiwezekani hata siku moja. Wanaoruka usiku huwezi kukuta kabisa, yani anakwenda kujianika kwamba mimi ni mshirikina, mimi ndo niliyemloga fulani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Si umeelewa? Uchawi wenye faida ni ule uchawi ambao Umesimama kwenda kusaidia na kutoa discipline kwa mtendaji. Huo ndo uchawi wenye faida ambao mimi ndo ninaodili nao haswa. Kwa ukiniletea mtu mwenye maradhi ya kulogwa, kabla sijaanza kumtibia, kwanza nataka nijue mifumo waliotumia kuweza kumloga mtu huyu ni mifumo ipi, ili nipate wepesi wa kuweza kupita kuweza kumtatulia tatizo lake. Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale, bila kufahamu njia za uchawi huwezi kumsaidia mtu. Na nimekuwa na vita kubwa sana, nimekuwa na vita kubwa kwa kipindi kirefu.
Kabla tujaenda kwenye vita, nataka turudi kwenye uchawi ni nini. Umetoa maelezo ambayo yanaeleweka na kurudisha hapa. Kwa hiyo wewe ndani yako kuna uchawi,
Ndani yangu mimi katika shughuli zangu hizi ninazozifanya uchawi upo. Naam.
una uwezo wa kumuona mchawi.
Uwezo wa kumuona mchawi ninao, na hata wewe unao uwezo wa kumuona mchawi endapo ukiwa na utayari huo. Naam.
Unapozungumzia utayari unamaanisha nini?
Utayari inamaanisha kwamba unaweza, kuna wale ambao wanaokuja wanasumbuliwa na vitimbwi sana nyumbani kwao, kwenye majumba wanayoishi humo, vishindo juu ya bati, juu ya nyumba huko, vishindo, michanga inamwagwa, makokoto yanamwagwa. Ushanielewa? Kwa hiyo ameshataabika sana. Mwisho wa siku akishafika kwangu anataka ajue kwamba kwani ni nini, huyu ni nani ambaye huwa ananisumbua. Kwanza namtizama namna alivyo, namhoji baadhi ya maswali, na mimi na taratibu zangu, siwezi nikakupa wewe dawa ya kuweza kumuona mchawi. Lazima kuna vitu napima kwanza, uelewa wako na mapokezi yako pindi ambapo unapokuwa umeshamuona, ndipo napokupa ile dawa. Na ni ya kupaka tu katika nyuso hizi, wanaita nyuso eh? Nikishakupaka hapa tu nyusi, nenda kalale, labda asije siku hiyo, lakini kama atakuja utamuona tu, na atafanya vituko vyote ambavyo hukuwahi kufikiria kwamba ipo siku itakuwa hivyo, pasipo kujua yeye wewe unamuona.
Kwa hiyo mtu akishatumia hiyo dawa anamuona mchawi, lakini mchawi hamuoni, hajui kwamba anaonekana,
Hajui kama anaonekana, ila wewe unaona kabisa. Kitendo cha kumsemesha atakuwa na wasiwasi, lakini hata kujibu chochote. Atakuwa na wasiwasi, kulikoni huyu, mbona ananisemesha? Lakini hata kujibu chochote. Mwisho wa siku akiona kama kuna reaction mpya, kama unataka kumsogelea hali ya kuwa unamtizama, mnaonana macho kwa macho, atagundua huyu ananiona. Kwa hiyo atakachokifanya ni kupenya na kuondoka.
hawezi kukuzuru.
Hawezi kukuzuru kwa sababu lazima ajitafakari, siku zote tunakuja, kwa nini leo? Kwa hiyo katika akili ya haraka haraka kukuzuru hatakuwa na uwezo mpaka akajipange, akakae upya, sasa ajipange, ajue kabisa kwamba huyu naingiaje, amewezaje kuona, ni mganga gani ambaye kamfanya leo awe na uwezo wa kuweza kuniona. Kwa hiyo atakuwa na maswali mengi sana ambayo hawezi akayafikiria akiwa katika mazingira yale. Lazima atoke kwanza akajipange upya. Ndivyo inavyokuwa.
Wewe ni mganga wa kienyeji na ndani yako kuna uchawi, sio mbaya, lakini uchawi upo.
Na
Turudi kwenye muonekano. Muonekano unaonekana hauna ule muonekano ambao Watanzania wamezoea kuona. Yaani mtu akiambiwa mganga wa kienyeji anafikiria labda atamkuta kifua wazi, kajichorachora usoni, kifuani, na ana muonekano fulani. Wewe ni tofauti, umevaa miwani, shati zuri, umenyoa vizuri. Hii imekaa vipi?
taomba nizungumzie hapo na Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla watambue. Uganga una kila matabaka. Kuna uganga wa kurithi, sawa? Kuna uganga wa kufundishwa, kuna uganga wa karama za majini. Ni vitu vitatu tofauti. Tukizungumzia uganga wa kurithi, ni ule uganga ambao ndo hao mnao wakuta wengi kavaa sijui kifua wazi, Mara sijui kavaa shuka nyeusi, kafanyaje, kajichora chora. Huo ni uganga wa athiri, athiri yao. Ukikuta kajichora chora, lazima huo ni uganga wa athiri, sio? Umeelewa? Lakini nataka nikwambie kitu ndugu mwandishi, mimi ni Mnyamwezi, ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora. Asili yetu ni uganga, lakini sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba mimi nitakuja kuwa mganga wa kienyeji. Sikuwahi kufikiria. Lakini uganga ninaoufanya mimi hapa ni tofauti na ule uganga wa asili ya nyumbani. Mimi nilitokewa na viumbe. Ni historia kidogo ambayo siwezi kuizungumza hapa kwa urefu zaidi, lakini ipo siku kama endapo mtapata muda mwingine, wasaa mwingine wa kuweza kunitembelea, tutakuja tulizungumzie hilo. Ushanielewa? Kwa hiyo kiufupi kuna tabaka hizo.
Kuna sehemu imenivutia ya ulitokewa na viumbe. Tuambie tu viumbe gani, ilikuweje labda?
Viumbe walioweza kunitokea kipindi cha nyuma, nakumbuka, naweza nikasema ni viumbe ambavyo hata mimi sikutegemea. Ni majini, tuseme ni jini. Ni jini ambaye alinitokea, lakini sikujua kipindi hicho kwamba huyu ni jini. Nimelala, mke wangu alikuwa kasafiri, mara baada tu ya kujifungua mtoto wa kwanza, mtoto wetu wa kwanza, nikawa nimemsafirisha kwenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya taratibu za kimatambiko kimila kama nilivyokuambia. Kwa hiyo wakati yuko huko, mimi nilikuwa nimelala usiku. Mwisho wa siku nilitokewa na changamoto. I mean, naweza nikasema sio changamoto, ila kwa sasa naweza nikawa nazungumza kwamba ni changamoto kwa sababu ilishapita mpaka kufikia huku. Niliijiwa na njozi nyakati za usiku majira kama ya saa 8:30. Njozi ilinijia. Katika ile njozi, naomba nizungumzie kwa ufupi. Naam. Katika ile njozi iliyonijia kipindi hicho, nilikuwa kwenye msitu mkubwa sana. Ghafla katika ule msitu sikujua kwamba nimepelekwa na nani. Msitu huo ulikuwa umezungukwa na miti tena mikubwa sana pamoja na mito. Nimefika mahali hapo, ghafla nilisikia kicheko kikubwa sana. Baada ya kusikia kile kicheko kikubwa, nilistuka. Kwanza nilijiuliza nimefikaje na hiki kicheko kinatoka wapi. Ghafla nilishtukia kuna mtu amejitokeza katikati ya mbuyu mkubwa, akiwa ni mrefu, kavaa kanzu nyeupe, nywele ndefu, pamoja na kwa chini huku hakuwa anaonekana miguu yake. Alicheka kwa kicheko kikubwa sana. Alianza kuzungumza maneno ambayo sikuyafahamu. Kiingereza si Kiingereza, Kiarabu si Kiarabu, Kiswahili si Kiswahili. Ni hali iliyonipelekea kuendelea kushangaa na woga uliopitiliza. Wakati nikiendelea kushangaa, ghafla alibadilisha lugha na kuanza kuzungumza Kiswahili. Akanambia, nafahamu unajiuliza maswali mengi, kwa nini huko hapa? Lakini tambua sina nia mbaya na wewe. Na nimeamua leo nijiweke wazi ili ufahamu kwamba niko na wewe kwa kipindi kirefu sana. Ila leo nimeamua nijiweke wazi kwako, ufahamu nina muda niko kwako na nimekuleta hapa, lengo la madhumuni utambue kwamba uwepo wangu ni wa muda mrefu. Na makusudi yangu makubwa ni kuweza kukulinda kulingana na vita iliyopo mbele yako. Sikumjibu chochote katika maongezi yake. Alichokifanya, alinyoosha mkono wake namna hii. Alivyorudi alirudi na kitu kama peni. Na akanambia, na kuweka alama hii, wa kuifuta ni mimi pia. Huwezi kuifuta kwa namna yoyote. Nitakulinda, nitakuthamini na nitakupa chochote unachokihitaji, ili mradi tu ufuatishe masharti yangu. Sikuzungumza kauli yoyote zaidi ya kutetemeka. Akanambia, fungua vifungo vya shati. Nikafungua vifungo vya shati kwa woga sana. Akawa Akanitolea sauti ya kwamba nisogee, sikusogea. Yeye alipiga tu hatua moja akawa amenifikia. Akanichora maandishi mistari miwili katika ziwa la kushoto huku, mistari miwili ya Qur'ani, maandishi mekundu. Baada ya hapo alipiga hatua moja kurudi nyuma na akanambia tutaonana siku yoyote mahali popote, ila usije kunisaliti. Ukija kunisaliti nitakuja nikufanye kitu mbaya, hutokuja kusahau katika maisha yako. Akawa amepotea. Kupotea mimi nilizinduka muda huo usingizini. Nikachukulia ni swala tu la kawaida, ni njozi ya kawaida. Nilijinyoosha, nikashuka, nikaenda msalani, nimetoka msalani, nikarudi kitandani. Nikaanza sasa kuitafakari njozi namna ilivyoanza mpaka ilivyofikia. Kuja kujitizama kifuani nakutana na hayo maandishi niliyokuwa nimechorwa usiku. Mistari hiyo miwili, maandishi ya Qur'ani. Hapo ndipo hali ya hewa ilipobadilika ndani. Chumba nikakiona kizito. Mke hayupo, yuko Tabora. Nilichanganyikiwa. Nikakamata simu kuanza kupiga sasa kwa marafiki zangu, kwa majirani, mamkubwa, mamdogo. Simu hazipatikaniki usiku huo. Cha ajabu hicho, nimepigia watu karibu 6 lakini simu zao hazikuwa zinapatikana. Matokeo yake sikupata usingizi toka muda huo. Matokeo yake nikajaribu kumpigia rafiki yangu mmoja anaitwa Haridi, ndo akapokea saa 8 za usiku. Mkewe alikuwa anaumwa. Nikamhadisia kisa chote. Akanambia sasa mimi saizi ni usiku na unafahamu shemeji yako mgonjwa. Kitendo cha mimi kutoka hapa kuja huko na hali aliyokuwa nayo nitashindwa. Wewe lala, usiwe na wasiwasi, lala. Asubuhi mimi nitafika hapo, nitakuchukua nikupeleke kwa bibi mmoja Bunju Boko pale msikitini. Nikamwambia sawa, wewe kaa, lakini mimi sintolala kama unavyofikiria. Kweli nilikaa, piga simu ya baba mkubwa haipatikani, piga simu ya mke wangu haipatikani usiku huo. Mpaka palipambazuka asubuhi. Huyo bwana akaja, kila nikitizama hivi maandishi yapo. Tukaondoka, akanichukua kunipeleka kwa bibi mmoja Boko msikitini kule. Nilivyofika nikamuelezea hali halisi yule bibi, alichokisema nikupe pole lakini pia ni hongera, kwa sababu watu wenye kutokewa na hali hiyo ni wachache sana. Kwa naomba nikupe pole na hongera kwa kilichokukuta. Nikabaki na shangaa, hongera ya nini? Akanambia huyo ni jini wa heri na amekuja kwa nia nzuri kama alivyokuambia, na ukienda naye sawa atabadilisha mfumo wa maisha yako. Sikuwahi kufikiria kuwa mganga wa kienyeji, lakini ilinibidi. Tukatoka kwa yule bibi, akanambia wala usio na wasiwasi na hata kudhuru hata kufanya chochote. Nikaondoka zangu, tukaondoka na rafiki yangu. Tunafika nyumbani na rafiki yangu, tumekaa sebreni, akawa nishauri vitu vya kwenda kwenye makanisa kwa ajili ya kwenda kufanya maombi ya kumtoa huyo jini. Ananishauri kwenda msikitini, kwenda makanisani. Nikasema nitafanya hivyo kwa sababu sijawahi kufikiria kuwa siku moja nitakuwa mganga wa kienyeji. Tumekaa muda kidogo, kafungulia redio kama kutaka kunifariji. Tuko nyumbani kwangu, kafungulia redio, anakutana na wimbo wa Zedianto. Akabaki anakauka anacheka. Nikamwambia usicheke, zima hiyo redio bwana. Akazima redio. Tukaondoka naye mpaka kwake. Anafika anawasha TV, wimbo huo huo wa Zedianto, Mpenzi Jini.
Wimbo gani huo?
Ushanielewa? Nilichanganyikiwa. Nikasema ina maana ule wimbo kule na hii channel ni sawa sawa uliofungulia hapa kwako. Ushanielewa? Akakauka kucheka. Nikamwambia usicheke, hii ni hatari. Sikuwahi kufikiria. Akasema basi mimi ninachokushauri ni hicho nilichokushauri. Kesho fanya utaratibu, nenda makanisani. Anza na makanisani. Ukimaliza huko nenda misikitini pia ukapate dua maalum la kuweza kumfarakanisha huyo jini. Asubuhi palivyokucha nikaenda kanisani. Nikapata neno. Mimi ni Muislamu lakini nilianza na kanisani. Nikapata neno.
Mwisho wa siku, kitendo cha kutoka huko, hali ilivyobadilika njiani sikuamini. Ilikuwa ni mwendo wa kutapika ghafla, kuishiwa nguvu, typhoid si typhoid, UTI si UTI, malaria si malaria. Nafika nashuka kwenye daladala, ile kuvuka barabara tu ilikuwa mtihani. Nilivushwa na watu kwa kusimamisha magari. Nafika hapa nyumbani hali si shwari. Nampigia rafiki yangu nikamweleza hali halisi, bwana niko hali mbaya, naomba njoo unipeleke hospitali. Kanichukua kanipeleka hospitali, wamepima vipimo vyote, hakuna kilichoonekana. Hatuoni chochote, hakuna cha malaria, typhoid wala UTI. Lakini viungo vyote vinauma. Ushanielewa? Wakaambulia kunitundikia drip tu, drip 3 za maji. Baada ya kutoka huko nikarudi nyumbani. Hali kidogo, baada ya zile drip nilipata nguvu. Nimepumzika kama siku mbili, sikuchoka. Nikaenda kwa ustazi mmoja kumuona. Kanifanyia dua. Kitendo cha kutoka tu kwa ustazi, mwendo ule ule walile lililonikuta baada ya kwenda kanisani. Nilihangaika sana sana. Muda mwingine nikikaaga hivi kufikiri mpaka naona hata hebu nisahau kule kote. Nikapanga safari ya kwenda sasa kwa mke wangu nyumbani baada ya hali sasa kuimarika kurudi sawa sawa. Lakini kabla ya nipanga siku 4 mbele baada ya kuimarika kwamba natakiwa niende nyumbani. Asubuhi nilipokuwa nimeamka siku, kwa sababu huyo kiumbe yani ile yale maandishi ya njozi ya kipindi hicho ilikuwa ni siku ya Alhamis. Na Alhamisi tunasema kwa sisi Waislamu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu katengeneza heri. Unaona? Siku hiyo hiyo aliyoniingia ilivyofika sasa wiki ya pili sasa, kwa sababu Alhamisi ni wiki tayari. Kwa hiyo ilivyofika siku hiyo kama hiyo aliyoniingia, mwisho wa siku nimeamka asubuhi ndani. Na nilikuwa na kawaida ya kwenda mazoezini asubuhi. Mimi nilikuwa mpaka sasa hivi naweza kusema ni mwalimu wa karate. Naona ni mwalimu wa karate ambapo nina muda mrefu tangu ameniingia kiumbe sijawahi kushiriki tena hayo mambo kulingana na changamoto za ubize wa watu ni wengi katika upande wa tiba. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi ile, kitendo cha kutizama juu ya neti nilikutana na shilingi 49,000 mpya. Sikuwa na hela ujue, hata shilingi 100. 49,000 nilishangaa. Nikampigia yule mama bibi wa Bunju kumueleza hali halisi ile, yule mganga yule. Akanambia hiyo ndio sehemu ya faraja aliyokuambia atakupa. Kwa hiyo usizitumie, zichukue zihifadhi. Siku yoyote akija sasa atakuja kukupa utaratibu wa namna gani ya kutumia fedha zake. Ila kwa sasa usizitumie. Nilikuwa na woga sana. Nilichukua zile fedha nikazihifadhi. Baada ya hapo siku imefika ya kuondoka kwenda nyumbani, niliziacha, sikuzibeba. Woga. Niliziweka kwenye begi nikaziacha chumbani huko huko, nikaondoka kwenda nyumbani. Nilipofika kwanza nilisita kuweza kumueleza mke wangu hali halisi. Na kipindi chote cha sekeseke nilimueleza babangu mzazi tu, na nikamwambia usimwambie mke wangu kwa sababu namjua atapandikiza vitu vingi vingi vya ajabu ajabu. Baba akanielewa, lakini akashindwa kuweza kustahimili. Aliamua amwambie hali halisi. Huwezi amini, kabla niko njiani naelekea nyumbani sasa, mke wangu aliongea maneno makali sana kwa baba. Akanambia, baba, kwa kweli huyo mwanao asikuongope. Ana muda mrefu anatafuta utajiri wa majini, na mimi siko tayari kuendelea kuishi naye, mwisho wa siku mwanangu atolewe kafara. Nakwambia wewe kama mzazi wake. Na hili swala limemtokea mimi, hajanihusisha kwa sababu anajua. Umeshanielewa? Ujue nyuma kipindi tunaishi na yeye, kuna kipindi kulivuma vuma sana, sijui haya mahela ya zamani haya ukiyapata, si ukipeleka sehemu fulani unaenda mnauza mnapata fedha. Sasa akawa anasema hayo mahela ya majini hayo mnaenda kuyatafutia baharini, hayo mahela ya majini. Kipindi hicho. Kwa hiyo akahisi kabisa kwamba mimi natafuta utajiri kwa njia hizo. Na ndio maana akasafiri na yale mawazo mpaka kipindi hicho na kumwaminisha mzee kwamba mimi kwa muda mrefu nilikuwa natafuta mahela hayo. Basi akawa amemweleza hapo mzee naye akatapika maneno anayoyajua yeye, nani huyo mke wangu, kwamba mimi sitaki tena kuishi na huyu bwana, asije akanisababishia mwanangu akachukuliwa kafara kwa ajili ya utajiri sio na nini na nini, vitu vingi kavizungumza. Nilivyofika kule Baba akanambia, bwana, uliniambia nisimwambie mkeo, lakini nilimwambia. Lakini katika kitendo cha kumueleza kalipokea tofauti. Sasa hivi ana hasira sana na anatamani kwamba wewe umefika yeye aondoke. Yaani utoe taraka hapa hapa yeye aondoke. Cha kufanya usiwe na haraka, ili niachie mimi nitalimaliza, kwa sababu nimeliharibu mwenyewe, nitajua namna ya kulimaliza. Kaka naye kaongea naye, ikabidi tuondoke sasa. Kama nilivyokuambia, kwetu kuna asili ya uganga. Tukawa tumeenda kwa mkubwa wake na baba ambaye ni mganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kuangalia hili swala kindakindaki haswa. Tukaondoka mpaka kule. Tulivyofika huko wakaniweka mkao chini, wakanifunika nguo nyeupe, wakaanza kusoma dua hapo pamoja na kuimba nyimbo na kupiga ngoma kama madufu. Yaani kipindi wanaenda wanafanya hivyo, hali inaenda inabadilika. Yaani zile fahamu nakosa kichwani, nakosa kichwani, nakosa kichwani. Mwisho wa siku nikawa kama vile nimelala usingizi. Kumbe wakati mimi niko kama nimelala usingizi muda huo, yule kiumbe tayari ndo kaishapanda kichwani. Wakaanza kuzungumza naye huku akirekodi kwenye simu. Wanamuuliza maswali, ilikuwaje mpaka kumuingia huyu, namna gani. Yule kiumbe akawa amezungumza yote kwamba mimi nimemuingia huyu kwa sababu ya vita vilivyopo mbele yake. Ana vita kubwa na yamkini mtakuja muione vita hiyo. Siwezi kuzungumza, ila ipo siku mtakuja muione vita aliyokuja nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimemuingia kwa lengo la kubadilisha mfumo wa maisha yake. Tatu, nimemuingia kwa sababu ya upendo niliokuwa naye. Na mimi nimemuingia kabla hata hajawa na huyu mwanamke. Na ninajua mpaka sasa hawana ndoa, wanaishi na wamezaa. Lakini kabla hawajaanza mahusiano, mimi niko kwa huyu muda mrefu sana. Kwa hiyo nipo kwa njia ya amani kabisa. Ila endapo watatumia nguvu nyingi kuweza kuniondoa, nitamfanya kitu kibaya. Sina maana nilivyomtamkia katika upande wa njozi kwamba asinisaliti, kwamba labda pengine asioe, aoe hata kama ni wanawake wanne. Lakini asije kutumia njia yoyote kuniendea msikitini, si kanisani. Mimi nikiamua kutoka nitatoka mwenyewe, na nikiamua kutoka kwa kunilazimisha nitaondoka na roho yake. Anatamka hivyo, aniache na afuatishe taratibu nitakazompa. Wakamuuliza taratibu zipi ambazo pengine unaweza ukampa ili asafiri akiishi nazo hizo, na sisi pia tumefarijika kwa sababu tumekupata wewe ambaye pengine na sisi tutasaidika wenye matatizo yetu. Akazungumza masharti yapatayo kama 7. Inatakiwa niishi katika masharti hayo. Na kweli toka kipindi hicho cha ilikuwa 2007 mpaka leo. Kaniingia 2007 mpaka leo nafanya shughuli hizo za tiba na naenda kwa misingi hiyo ya masharti yaliyoweza kunipa. Mpaka leo sikuwahi kufikiri, kwa sababu hata mke wangu mimi mpaka sasa hivi nina wake wawili. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, hata mke wa pili mahali alitoa yeye mwenyewe. Sikuhangaika.
Alitoa nani?
Huyo huyo jini ni jini Subiani. Anafahamika kwa jina la jini Subiani.
Yeye aliyetoa mahali.
Ndo aliyeweza kutoa mahari hiyo ya mke wa pili.
Alitoeje mahali?
Ni mfumo huo huo. Mnaweza mkalala, mkaamka, na anaahidi kabisa kwamba kesho nitakuletea mahali uende ukapose na uoe. Na ndicho alichokizungumza. Na nilivyoamka juu ya neti nikakuta kuna shilingi 360,000.
Katoe mahali uoe.
Katoe mahari, nenda kaoe. Hata wanawake wanne, uwezo wako. Nilifanya hivyo.
Okay.
Na kipindi na mwanamke huyo wa kwanza ambaye tumezaa naye, hatukuwa na ndoa kama nilivyokuambia. Lakini yeye baada ya kuingia kujitambulisha sasa rasmi kwangu kwamba kaingia huyo jini Subiani, aliniamuru kuingia kwenye ndoa haraka sana. Hataki zinaa.
Akakupa hela ukaenda kuoa.
Na akanipa fedha nikaenda kufunga ile ndoa kwa sababu tulikuwa tunaishi. Na kipindi chote mke wangu alikuwa ananiasa sana swala la ndoa, anataka ndoa, anataka ndoa. Lakini kitendo cha yeye kusikia kwamba Subiani anataka ndoa, Zile fikra sasa za kusema mawazo sijui ya utajiri, mimi naondoka, yakakata tena, kwa sababu kilio chake kikubwa ilikuwa ni ndoa. Mwisho wa siku Subiani alivyoondoka kwa muda huo, napata fahamu tukiwa kilingeni kwa mzee, nikimtizama mke wangu tabasamu kama lote, nikimtizama mama yangu tabasamu, baba tabasamu. Nikaanza kujiuliza kuna nini. Mzee ndo akasema kwamba sitaki nikuzungumzishe kwa mdomo, hii hapa tumerekodi, sikiliza. Nikasikiliza mwanzo mwisho. Nikagundua huyu mke wangu anacheka kwa sababu kasikia swala la ndoa na ndo kilio chake cha miaka yote tunaishi. Nikalipata jibu. Toka siku hiyo tulivyoondoka kurudi sasa Dar es Salaam, ni mwendo wa tiba, bila hata wale unaowafanyia tiba wakienda wanaambizana kule, wanarudi kuja kufanya tiba. Mwisho wa siku impact ikawa hivyo, ikawa hivyo, ikawa hivyo mpaka leo hii. Nikilala naweza nikatia tu nia, mgonjwa fulani ana tatizo hili, naoneshwa zile njia za namna gani ambavyo wachawi waliloga, namna gani mimi natakiwa kufungua ili kuweza kumsalimisha huyo mgonjwa. Nikaanza kuletewa hizo njozi na ndo nikatembea katika unyayo huo mpaka leo. Mtu akisipotolewa jini hapa akapona, sidhani kama kuna mahali ataenda kupona. Sidhani kama kuna mahali ataenda kupona. Kwa hiyo kupitia tiba zinazofanyika hapa, na ndio maana unaona siku za kazi hapo nje ni foleni za magari. Watu wanaingia kufanya tiba, wengine wanalala, wengine wanatoka nje huko Kenya, Uganda, nchi jirani, wanakuja wanasafiri kufata tiba. Kwa hiyo hali halisi iko namna hiyo. Mwisho wa siku tumeishi naye vizuri kwa kweli, nashukuru Mungu. Yale makosa ya hapa na pale tunaadhibiana na jini Subiani yapo, sisi ni binadamu na wao ni majini. Kwa makosa sisi hatuwezi tukaishi kama malaika. Kuna makosa ya hapa na pale ambayo yanaweza kafanyika. Mwisho wa siku tukayarekebisha na maisha yakaenda. Mpaka inafikia wakati analeta pete. Anakuambia hii pete kazi yake hii pete kazi yake ni kuweza kuandaa dawa. Umeona? Mfano hapa naweza nikakwambia pete hii unayoiona hapa nimevaa ni gumzo kubwa sana kwa washirikina. Hii pete unavyoiona.
Bundi huyu.
Huyu ni bundi. Ni gumzo kubwa sana kwa washirikina pindi ambapo wanaponiona na hii pete. Na gumzo linakujaje? Wanajaribu kuweza kunifanyia ubaya kwa sababu tu nimetibia mateka wao, lakini inashindikana. Mwisho wa siku mpaka simu wananipigia na namba sijui nani wanawapa, wana uwezo pia na wao wanajua namna gani wapate namba. Wanapiga simu saa 8 za usiku, ukipokea anakuambia tunaomba umuache mateka wetu kwa usalama wako. Anambia fanya unaloweza. Tunaomba utuache. Fanya unaloweza. Mimi nawajibu hivyo. Wananiambia kama unajiamini vua hiyo pete ulionayo tukuoneshe. Nikamwambia mimi pete nimevaa urembo. Siwezi kuvua kwa sababu ni urembo na wewe huwezi kunichagulia mimi cha kuvaa. Navaa kile ninachojisikia. Na huyo mateka wako unayemuita wewe ni mateka, amekuja kwangu kuhitaji msaada na mimi nipo kwa ajili ya msaada. Lazima nifanye hivyo. Wewe kama unataka kuweza kufanya lolote kwangu, lifanye, au kufanya lolote kwa mgonjwa huyo, lifanye kama utakuwa na uwezo huo. Wengine wanakuja sasa baada ya kushindwa kuweza kunifanyia ubaya, anakuja kwa njia za kutubu. Samahani, tunakuomba tuachie mateka wetu, katufanyia kitu kibaya sana, tunakuomba tafadhali. Tutakupa kiasi chochote cha fedha ambacho wewe unakihitaji. Na ndio maana waganga wengi waga wanarubunika kwa kauli hizo za washirikina.
Kwa hiyo mshirikina akimshindwa mganga anakuja na njia ya kumpa kiasi cha pesa
Akimshindwa anakuja kwa njia cha hongo sasa, kwamba bwana tuna 500,000 tuachie mtu wetu
aendelee kuugua hivyo hivyo.
aendelee, tuna kazi naye, bado hatujamaliza kazi naye, tunakuomba. Kwa hiyo kukuta mganga ni mwenye tamaa, anaacha kweli, hamtibii kumsaidia. Mwisho wa siku maradhi yanaendelea pale pale. Ndio maana akatoka hapa kaenda kutibiwa kule, maradhi hali ni ile ile, kaenda kutibiwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa katika mifumo hiyo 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 hiyo. Na ndio maana nawaasa hata waganga wenzangu, jamani, tafadhalini, hebu tuwe na huruma, tuwe na huruma na tuwe maadui Wa hawa washirikina. Tuwe na huruma na watendewa. Na waombeni sana mahali kokote mlipo mnanisikia, tuwe na huruma.
Sawa. Bila shaka watakuwa wamekusikia. Kuna swali moja ambalo nimekuwa nikitamani sana kuuliza. Unawafahamu washirikina na huwa unawaona?
Naam, naam.
Sawa. Nataka uniambie kati ya wanawake na wanaume ni wapi ambao wanaongoza kuwa na idadi kubwa?
Idadi kubwa ya washirikina ni wanawake. Wanawake ni wengi zaidi kuliko wanavyofikiria. Naam.
Kwa hiyo wanawake kwa wingi ndo wanajihusisha na ushirikina.
Naam. Ila wanaume ni wachache sana.
Kwa utaalamu wako unahisi kwa nini imekuwa hivi?
Nafikiri tu kwa utaalamu wangu mwanamke, nafikiri tunafahamu sisi wanaume kwamba ni wanawake ambao ni viumbe dhaifu. Wanapochukuliwa kwenda kufundishwa mbinu hizo, basi anazoea. Akishazoea huwezi kumshawishi aache. Na hata Mwalimu Nyerere alisema kwamba aliyezoea kula nyama ya mtu hawezi kuacha. Wao wepesi sana kushawishiwa. Si katika mambo hayo tu, hata katika upande wa mahusiano haya. Yuko kwenye ndoa, lakini akitokea mtu amemshawishi, anaamua kuvunja ndoa yake. Kwa hiyo ni hivyo tu, upuuzi.
Sawa. Ulishawahi kumkamata mchawi?
Nilishawahi kumkamata mchawi kipindi cha mwanzo kabisa. Na ndio maana nimekwambia mimi kuwakamata na wakamata sana.
Wachawi.
Na wakamata sana. Ndio maana nikakwambia hapa, nafikiri mwanzo kama unakumbuka, nimekwambia ndani nina kiumbe cha taarifa. Akiingia hapa mchawi ambaye tabia zake ni kuruka, aidha anaweza kaingia kwa matatizo ambayo pengine alikanyaga miji ya watu huko akazulika, anakuja kujitibia baada ya kushindwa kuweza kujitoa hayo matatizo. Akifika hapa na matatizo kama hayo, huyu kiumbe atapiga kelele tu, atanipa taarifa kwamba aliyoingia sio mtu mzuri.
Unakuwa na tahadhari naye.
Kuwa na tahadhari kwamba namtibia, nikimwangalia kwenye vipimo vyangu naona kabisa kwamba huyu ana maradhi kweli na alikanyaga sehemu ambako si sahihi akaweza kupata haya maradhi, nitamtibia. Lakini kuna wengine wale wa kuja, anakuja kwa ajili ya kuweza kujaribu tu. Kwa hiyo yule mara nyingi huwa sifanyi naye, sihangaiki naye, namwambia tu njoo siku fulani. Akinipigia siku hiyo kwamba Ustaz Dr. Riziki upo? Namwambia sipo, nimesafiri, njoo kipindi fulani. Kwa hiyo inakuwa ni danadana hiyo mpaka tunaachana. Katika njia za usalama tu. Naam.
Sawa. Na katika hali ya kawaida tunapataga taarifa, tunasikia mchawi kadondoka, mchawi amenasa sehemu. Ni kitu gani ambacho kinapelekea huyo mchawi kunasa au kudondoka?
Kitu ambacho kinapelekea kuweza kunasa na kudondoka kwa mchawi inategemea kwamba mahali alipodondokea pako namna gani. Mfano, ukizindika nyumba yako, ukiweka matego kwenye nyumba yako ya kumnasa mchawi, hata kama alikuwa anapita kwa dharura zake, anaenda sehemu zingine, hana shida na hapa, ule mtego utamshusha tu. Utamshusha tu. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Anaweza akadondoka kwa zindiko lililoliweka pale, au anaweza akadondoka kwa sababu nguvu aliyokuwa amemilikishwa imekwisha, au alimilikishwa nguvu kidogo sana, yale madawa ya kichawi ya kumsababisha yeye kuweza kupaa na kuondoka, labda ni kidogo sana, imefikia wakati nguvu zimeisha. Nguvu zikiisha lazima aondoke, adondoke chini, hata kama eneo hilo hakuna dawa yoyote, kwa sababu tu kule anakuwa amepewa ule uwezo mdogo, hauwezi kusafiri masafa marefu zaidi, kwa lazima ashuke. Kwa hiyo inategemea.
Na wewe sasa unazo hizo dawa sasa za mtu akizitumia labda kwenye nyumba yake, mchawi yote ambaye anapita pale lazima anase adondoke?
Zipo na mazindiko hayo pia, kwa sababu mazindiko nilionayo mimi hapa ni mawili. Ni zindiko ambalo ukiliweka kwenye nyumba ya mtu, mshirikina akija hawezi kuona nyumba, ataitafuta sana, zaidi ya kuwa anaona msitu tu peke yake. Lakini kuna tego pia la zindiko ya nyumba ambalo unaweza ukalitega, kitendo cha yeye kufika katika njia zake za shirki zile za kuto kuonekana, lazima atadondoka. Na asipodondoka, akibahatika penye akimbie, lazima ataangusha vitu vyake tu. Asubuhi ukiamka lazima uvikute. Hilo liko namna hiyo. Kwa hiyo na matego hayo mawili kwa upande wa mazindiko ya nyumba.
Sawa.
Na upande wa tunasikia taarifa, stori nyingi za mume kapewa limbwata na mwanamke, mume anatumikishwa na mwanamke baada ya kupewa limbwata. Hii imekaeje? Sasa wewe katika huduma yako unakutana na wateja ambao wanataka kuwapa wanaume wao limbwata?
Wengi tu.
Sasa hao unawasaidieje?
Au wanawake wanaokwenda wanaofika kwa ajili ya huduma za nani, za kuwafanya wamezao wawapende, eh?
Nasema limbwata.
Limbwata. Huo ni uchawi wa faida. Kwa hiyo mwanamke anayekuja kwa design hiyo siwezi kumnyima, kwa sababu analinda ndoa yake, anatunza ndoa yake.
Lakini linamzuru mwanaume anatumikishwa.
Linamzuru kwa namna moja ama nyingine, lakini unajua mwanamke mpaka anafikia wakati wa kuweza kukuwekea wewe limbwata, basi hata wewe tabia zako kazichoka. Ni ule wadokoa dokoa, umedokoa hapa, umeenda kudokoa pale, umedokoa pale, umedokoa pale, mwisho wa siku unaleta maradhi ndani ya ndoa. Mpaka anafika kwa mganga, basi too much.
Lakini baada ya limbwata tunaona matokeo sana kwa tofauti. Mwanaume anakuwa anatumikishwa na mwanamke,
Kuna viwango. Kuna viwango. Yaani inaweza ikafikia hivyo, ukikoleza sana itafikia hivyo mpaka anafurishwa hata kufurishwa nguo hivyo. Lakini unatakiwa utengeneze wastani. Kwa sababu kuna kwa mfano limbwata ya kichwa cha kondoo. Ukimuinamisha hivi mwanaume, chochote atakachosema atakufuatisha tu. Atakufuatisha tu. Iko hivyo. Iko vivyo hivyo hata kwa upande wa mwanaume anaweza akaja, washakuja sana. Anataka, kuna wale wanawake ambao mara nyingi wanakuwa ni wale wenye kutoka. Mwanaume akitoka na yeye anatoka. Akitoka anatoka. Au nao dawa yao ni moja tu. Ukishachota unyayo, biashara imeisha. Ukileta nikikusokotea mtambo, nikikuchanganyia na vizimba mle, nikamwambia tegesha yuko ndani, kile kichupa kichimbie chini, nani chini ya mlango hapa. Hawezi kutoka hata siku moja. Yaani hata wewe hujalipia kingamuzi una mwezi mzima, atatulia ndani. Huwezi kusikia anakupigia simu niko Kariakoo si na nini. Ni wa ndani, unatoka kazini unamkuta yuko ndani. Kutoka kazi wapi yuko ndani. Hana jeuri ya kutoka. Wewe ni kabisa unyayo wake tu.
anarekebisha kila kitu.
Biashara inaisha. Biashara inaisha. Kwa ambao wanao, mfano kuna wengine wanakuja na kuambia nataka ni, yani huyu mwanamke mimi nampenda, lakini yeye kama mapenzi ya dhati kwangu hana. Simple tu. Akishapewa dawa ya kupaka kwenye dhakari yake, biashara imeisha. Kitendo cha kukutana kwenye tendo tu, hakuachi, labda umwache wewe wa kiume,
Anayempaka ni nani? Anaenda kukutana na mwanamke.
basi kwa manuizi nitakayompa,
Wakishakutana
biashara imeisha. Hana jeuri ya kukuacha tena. Hiyo dawa mara nyingi huwa inachanganywa na athari, asali mbichi hiyo inachanganywa, unapaka kwenye dhakari yako kabla ya tendo. Hakuachi, labda useme wewe sasa namuacha. Sio masiala, ni hatari. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
sawa. Tuna mwendelezo wa vipindi vingine vingi ambavyo tutaendelea kuvifanya, lakini kabla hatujasitisha mahojiano yetu siku ya leo, ningependa kukuuliza swali dogo. Bado upo na jini wako yule yule au umeongezewa majini mengine?
Nina jini huyo huyo mmoja, jini Subiani. Bado hapajawa na jini mwingine yoyote isipokuwa baada ya jini Subiani kuna jini wa kimila, mila zetu huko, ambaye jini huyo alikuwaga anaishi naye bibi yangu. Baada ya kufariki akawa ameniteua mimi. Kwa hiyo huyo ni naye tu, kama naweza nikasema yupo kama abortion, lakini hana usaidizi wowote zaidi ya kuja akija na ukorofi wake tu basi. Namna ambavyo bibi alikuwaga hivyo basi na mimi akija katika mifumo hiyo hiyo. Kwa hiyo sina mwingine zaidi ya Subiani mpaka kipindi hiki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, Subiani amefanya pakubwa sana, amenisaidia kwa kiasi kikubwa, na mpaka sasa pengine tusingekuwa tunazungumza mimi na wewe hapa kwa changamoto ambazo nilizokuwa nazipitia kwa washirikina hao na kadhalika. Hivyo vita kubwa tunazo sisi madaktari wa kienyeji, ni vita kubwa sana.
Sawa. Nataka hizo vita na changamoto ambazo unakutana nazo, lakini pia kuna vipengele vingi ambavyo hatujavigusia. Nataka tuvigusie kwenye mahojiano ya pili ambayo mimi naye tutayafanya. Kwa sasa nataka utaje namba yako ya simu, labda kuna mtu yoyote ambaye huenda kwa wakati huu anapitia changamoto na yeye yupo kwenye maradhi ambayo yanahitaji tiba kama ambayo unaifanya wewe, akipata namba ya simu anaweza kutafuta akaja kupata tiba.
Mimi nafikiri kwa wale wenye uhitaji wa kuja kufanya tiba ofisini kwangu, napatikana Kunduchi Meko uwanjani hapa, na namba zangu za simu za kunipata ni 0766 0 400 56. Hiyo ni namba ya Vodacom ambayo iko WhatsApp pia. Kwa namba ya Tigo ni 07 16 75 73 73. Wananipata kwa namba hizo, ila ingawa ni mara chache sana, haswa katika siku za kazi kuweza kurespondi simu, wasichoke kwa sababu watu ni wengi, watu ni wengi sana. Muda mwingine simu nakuta napokea simu mpaka nachoka, lakini hakuna namna, kwa sababu watu wanahitaji usaidizi, lazima wasaidike, na lengo ni kuweza kupambana na wachawi. Ndo ngao yangu kuu na ndo vita vyangu kuu nilivyo navyo mimi na washirikina. Iko hivyo, lakini wasichoke, wanipigie tu. Wasipopokelewa na mimi, basi wanaweza kapokea hata msaidizi wangu pia, sababu na wasaidizi hao hapa wapo. Iko hivyo.
Sawa.